Mr. President, wanasema tushikwe. Wanasema tushikwe. Wamesema tushikwe. Wamesema tushikwe. Wewe, heshimuni president bana. Heshimuni president. Ende kunyama ni kunusa.
Umetupiga sana.
Mzee amesema muende. Mzee amesema muende.
Habari wa Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhuru, mtetezi wa wanyonge, na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Kujeni hapa, nyinyi mna shida mkikuja kwa video zangu, mnasema sijui wewe ni mkabila, wewe ndiye ulipea Ruto kura. Mna shida mkisema 2027 tutakuwa na Ruto hapa kwa hapa. Unaona alipea baba front line, akampatia kazi, watu wake sasa wako kazi. Baba anaenda AU sijui nini. Kujani hapa. Na juu Ruto God one, ukitaka kutest waters unaendaga Mount Kenya, hiyo ndio inakuwaga first stage. Ukitaka kujua ni akina nani wanatoaga mawimbo ama walitoa mawimbo ya kushangilia Ruto ili akuwe president ni Mount Kenya na uniforms. Saa hii unaweza jua ni nani ako na Ruto na ni nani hana Ruto, God one. Na ni kwa sababu Ruto wengine wanasema sijui nini nini. Kuja nikwambie, fanya hivi Ruto, jifanye umekufa na usijifanye ati ukiwa State House. Hapana, chukua miguu uende huko Central kwenye unashidaga ukisema ati wako na wewe. Enda huko ujifanye na uambie marafiki zako umekufa, ufungiwe tu mahali tu malishoni. Ukijifanya that umeenda Jogomeo, utime Friday ujifanye umekufa. Sasa hata usiamke, bora tu wewe unaletewa ripoti vile kunaenda. God one, utakuta watu watachinja huko Central huko, unasema ati sijui unapendwa. The whole country itashangilia, watu watakosa kwenda kazi for a whole week. Yeah, ama siku ile utakuwa umejifanya umekufa. Halafu the same same people wenye walikuletea hapo mbuzi wakisema sijui Ruto wetu oi, mwana witu oi, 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 wajielile goro, wakuje ndiye watakuwa front line kupeana nyama kwa kishangilia wakisema Ruto ameenda. The same same people huko Mount Kenya, juu wewe ndiye unakuaga unapeleka, umewa brainwash wenye sasa wamebaki, watu watashangilia. Halafu usijitokeze, ukae tu hapo, bora unaletewa ripoti. Halafu Sunday uliza ni nini kutakuwa. God one, hata wale walikuwa wamekataa kanisa juu yako, juu makanisa ulienda ukawadanganya ati nitakuja kudeliver hii Kenya, nitaleta maendeleo, ukafanya wachukia Uhuru Muigai Kenyatta kama mbwa na wengine. God one, ulizie vile kutakuwa. Watu watajaa makanisa na watatoa tithes wakiambia Mungu asanti, watapea mapastors pesa wakiwaambia asanti Mungu ni kwa sababu mmepumzisha Ruto. Na the same same people wenye walikuwa wanakuibia wanavaa uniform, hey, watavaa nguo za black siku hiyo wakiambia Mungu, kumbe wewe ni Mungu wa ukweli, ati umetuondolea Ruto. Na hata usiamke siku hiyo Sunday, ni kwa sababu nyama zitaisha siku hiyo, watu watakula nyama. Hii butchery zitakuwa na nyama zitaisha zenye zinakuwaga na nyama. Michere itapikwa, woi, watu siku hiyo watajitolea kupeana. Halafu naye Mungu akiwa mbinguni, angalia one, hapana. Wewe Ruto ndiye kizungumkuti ya hii nchi. Wewe Ruto ndiye unasumbua hii nchi na unajifanya hata ulete akina Mbadi kwa hiyo ministry yenye uliwapea akina Opiyo Wandayi na hawa wengine. Mungu angalia one, hapana, umewawekelea mikono makaa ni kwa sababu hawatawezana na hiyo kazi ukiwa hapo. Mungu angalia one, hapana, hawa watu pengine wako na roho ya kufanya but they cannot, hawezi wakafanya vile inatakiwa, ni kwa sababu wewe Ruto ndio shida kwa hii nchi. Na wale wanasema sijui uko na wao, Kama ulitoka huko Central ukidhani ati wako na wewe, siku hiyo ndio unaweza jua ya kwamba wamekukataa. Na nchi nzima na the whole world watashangilia wakisema yes, Ruto ameenda. Kwa hivyo nyinyi mnasema sijui nini, ambieni Ruto ajaribu tu siku moja. Ende huko tu Central juu huko ndio anaweza tu pewa bedroom. Alale ajifanye amekufa. Uone vile watu watacelebrate wakiimbia Mungu nyimbo mpya. Mnanisikia? Hivyo tu.
Wamekalia mama mmoja. Tunataka wamama wapewe heshima. Kama mama amechaguliwa na raia, tupee mama nafasi afanye kazi yake. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo inaitwa jinsia ama inaitwa jinsia, ile ya kutimiza kutosheleza wanaume na wamama jinsia. Mambo ya jinsia kwa parliament iko, lazima tukue na kutosheleza jinsia. Na huyu mama alisimama na independent, wanaume walisimama kule na UDA, wanaume wakasimama sijui na UPR, sijui wanaume wakasimama na ile ya Munya. Huyu mama akawaweka chini wote. Wananchi walikuwa na interest na huyu mama. Mimi nataka niambie Munya na Kiraitu Murungi ndio nataka gavana hii ya kaunti ya Meru. Nataka niambie Munya na hiyo kichwa yako kubwa, wachana na huyo mama afanye kazi yake. Mimi naongea na confidence. Mimi Munya siwezi muogopa. Kama naweza ongelesha Ruto, Munya ni nani? Na hana kitu yoyote.
Okanga wuo.
Munya ni raia kama mimi. Nataka Munya awachane na huyo mama. Huyo mama amepewa nafasi mpaka 2027 ndio watu waende uchaguzi wachague. Lakini mambo ya kuimpeach huyo mama saa hii ako Senate.
Wadwa kwere. Poka winjo kata
Tunataka Senate itupilie mbali hiyo mswada. Hiyo ni upumbavu. Tuko na Wavinya Ndeti amechaguliwa hapa. Tuko na mama Anne Waiguru, tuko na mama wetu Gladys Wanga mchapakazi. Mbona hatujaona migogoro kwa hizi kaunti za wamama wamechaguliwa? Tumeona tu migogoro kule Meru. Tunataka Senate wabani hiyo kitu, atupilie mbali, mama aingie kwa ofisi afanye kazi yake. Sisi kama raia hatutaki wamama waimpichiwe, lazima tutimize. Kama mwanaume ni mbunge na mama ni gavana, makosa yake iko wapi? Na huyu mama pia alichukua mwanaume ndio gavana wake, deputy governor wake. Ni nini wanachimba huyu mama? Watu Munya ameenda kwa huyu mama akaomba nini akanyimwa? Ama ni tenda ya kusafirisha takataka huko Meru, Munya akanyimwa. Ma MCA, kama mnataka huyu mama aende nyumbani, na mimi nataka ni advise Senate ambayo imekalia kikao ya huyo mama, kama mtaamua huyo mama aende nyumbani, ma MCA wote waende nyumbani, kwa sababu kama huyu mama ni mbaya na yeye ndiye amesimamia, yeye ndio president wa county, governor na kwanga president wa county. Kama president wa county mmeona ni mbaya, ma MCA wote nyumbani, wananchi warudi kwa election fresh. And Mr. Speaker, kuna kitu sisi raia hatujui, tunakuja tunadanganywa ati mbunge anakuja anakuambia, oh, nimeng'ang'ana, nimeleta basari, nimeng'ang'ana, nimeleta maji, nimeng'ang'ana, nimeleta barabara. Hiyo sio kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge ni kutafutia vijana kazi. Hiyo ni kitu ambayo iko kwa katiba. Katiba yetu inasema lazima ukae mahali kuna mazingira safi, lazima barabara ijengwe. Hii mambo ya Ruto anasema anafungua barabara, hiyo sio kazi ya Ruto. Kazi yako Ruto ni kuhakikisha industry zetu za Kenya zinafanya kazi na vijana wetu wako na kazi, sio kwenda kufungua barabara kilomita 10 alafu unachapisha unaweka kwa media, unaenda na social media zote ati unafungua kitambaa unafungua barabara. Wewe wakati uliingia kwa ofisi ulisema utafungua barabara. Kazi yako ni kuhakikisha zile makampuni zimefungwa, zimefunguliwa. Na mimi nataka ni advise Ruto kitu moja. Kama unataka mimi siku moja nikutambue kama president wa hii nchi, bado sijakutambua.
Kwani hauko kwa serikali?
Bwana nani, mimi niko upinzani, wacha niongee, utakuja kuongea.
Mimi nasemanga hapa kila siku, mimi niko upinzani. Hata Kindiki venye alitoa mtoto, alitoa mtoto akijua niko upinzani. Na haezi nilazimisha niingie kwa government. Na for information, kwa saa hii lawyer wangu ni Kindiki na amesha confirm. DCI mkikuja lazima nitakuwa napigia Kindiki simu. Kama anaruhusu nitoke nitatoka. Kama hata ruhusu siwezi toka. Kuanzia leo na ameconfirm. Tumeongea na yeye na sibembelezi mtu.
So aendelea sasa.
So DCI mkae chonjo, mkijua mkikuja lazima Kindiki awaandikie barua. Kindiki ni lawyer. So DCI mkae mbali kidogo, mkikuja kwangu muendee barua pale kwa Kindiki. Nisome, Kindiki ndiye ameandika na akaweka rubber stamp. Assign.
Tasoma.
Mimi hata kama sijui kusoma bibi atasoma. Mimi sijasoma na nimeoa msomi. Nimeoa mtoto wa form 4. Na
Ah, hiyo iko sawa Nuru.
But si uko form 1 wewe?
Niko form 1 na ng'ang'ana.
You are learned.
So Mr. Speaker,
Kwa hiyo form 1 uweke na form 4 ukuwe form 5. You are learned.
so nataka nimalizie Speaker nikisema